Picha dada. Dada picha. Dada. Wote tunaongea, wewe umekaa kimya rafiki yangu. Kama hutaki picha sema sitaki picha. So
Picha za nini? Wewe kaka, nakujua, sio kana kwamba sikujui, nakujua vizuri unaharibu mahusiano ya watu hapa mtaani.
mimi tena mahusiano wapi na wapi tena? Nishakuwa mtu wa kuharibu mahusiano tena jamani. Picha nakwambia nakupiga picha. Acha ujinga wasiji. Picha nakupiga dakika 5 na kushia picha zako.
Kwani kuna ulazima kupiga picha?
Na wewe kwani kuna lazima kumchamba mtu bila kosa?
Kwa hiyo unatakaje?
Tuchambane.
Tuchambane, haya anza.
Haya, suruali kama koboka.
Wewe kaka una matatizo gani wewe?
Haya, kibode kama mkeka.
Sasa inakuhusu nini?
Nini sasa?
Sitaki kupiga.
Mimi ni mcheshi utaniwi, njoo basi nikupige picha.
Toka.
Ni bei nafuu.
Sitaki kupiga picha. Kwani una shida gani? Hebu niache nini?
Kwa ndio naongea kwa sauti hadi mtu asikie.
Ndio.
Sasa nini sasa shida?
Sitaki kupiga picha.
Nini?
Wewe kaka una matatizo.
Wewe unaka.
Vipi hapo? Kwani kuna noma?
Pasha tu kaka, mimi sina ubaya, sitaki kudhuru.
Ah.
Siwezi kudhuru. Niko na pasha pasha tu kaka, sikimbie.
Umesema umeniona nini?
Niko na yaani nikupiga picha nikuposti unatafuta mchumba.
Eh, nimekosa mchumba mwenzio unavyoniona hivyo.
Umeniuliza kama mimi sitaki mchumba. Sasa kwa unatafuta mchumba, huwezi jua Mungu kwa nini amekukutanisha na mimi.
Eh,
Haya basi nikutafutia wachumba unao. Wewe unataka mchumba wa aina gani?
yoyote yule, ili mradi tu niwe na mchumba, ila maokoto ndo kitu muhimu.
Kama ni makoto ngoja nikutafutie tu wengine. Kama nikupige picha. Dada. Weka mapozi ya kutafuta mume, sio niwekea mapozi ya kutafuta lawama ndugu yangu. Au mapozi ni ya kutafuta lawama, sio kutafuta mume.
Ukinidharau na kuniona sio maana.
Shem, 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 shem. Si wewe huyo hapa wamekuposti kwenye peji fulani hivi eti kwamba unatafuta mchumba. Alafu kibaya zaidi angalia na mavazi uliovalia.
Toba mpiga picha. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Shem, shem. Emergency.
Sasa unapiga picha umekaa?
Sasa anayeonekana kwenye picha ni mimi, ni wewe kiongozi. Ameharibu system hainihusu. Tumia magnetic charge mambo. Dada, usioni wewe, si ndio jamani wapigana siku ya picha. Uzuri mimi natembeaga na kazi zangu kwenye simu.
Aisee, ndio maana wahenga walisema usilolijua usikuagiza. Unajua mimi nimechiti asubuhi.
We,
Mimi? Mimi mbaya sana mapema.
na nani?
Si yule binti wa mzee Akilimali yule.
I wonder.
Nimemsubiri kitambo. Kamaliza kidato cha sita nikampeleka 6 kwa 6. Na ilikuwa saa 6 kama Freemason vile 6 6 6.
Mwenyewe umesema babake anaitwa nani?
Mzee Akilimali.
Huyo huyo ni chichi naye.
Ah, ulipita naye?
Mm. Shwa.
Sasa manake mna siri.
Mhm. Si ndo tunapeana hapa. Nikwambie sasa mume wangu.
Mm.
Yule mtoto wa pili wetu yule sio wa kwetu, ni wa mzee Kilimali.
Eh. Kumbe ndio maana kila nikivuta picha sura haiji.
Mhm.
Nikivuta picha sura haiji, kumbe wa Akilimali bwana.
Mhm.
Ah, mzee.
Sikia sasa tulitupe ile.
Eh, kama alivyokitupa mzee Akilimali eh.
Ile milioni 1 ile uliyoacha kabatini nikasema imepotea ile.
Eh.
Nilitumia mimi mwenyewe.
Ah.
Eh.
Milio. Asa ile ndio ilikuwa share yako ile. Nilipiga mshindo milioni 50. Nikatumbua 49 na wajinga wajinga huko masista du papa pa. Ile moja nikakuwekea pale. Umeila umeitumia vibaya.
Mm.
Ah, sasa wewe hujanikomoa. Kwa sababu unajua kile nani begi lenu la vikoba lile lilipotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Eh. Mhm.
Mimi ndio nilitatanisha yale mazingira.
Jesus, Jesus.
Sibidi kikoba mvunje Disemba.
Eh.
Mimi nikakivunja peke yangu Septemba.
Babu.
Akili mali mwingine, ila mimi ndo nina akili na mali niliondoka nazo mimi.
We, kweli.
Ah, tani.
Sema hujanikomoa.
Eh.
Unakumbuka zile VAR zile ulizozikuta chumbani pale nikasema za dadangu zile?
Eh.
Za kwangu mai. Mm.
Kwa tumeungua.
Visopdishi vinaongezeka.
Mhm.
Mimi nachokubali mke wangu, lazizi wangu, nyongo mkaliaini, sisi tunapeana ukweli.
Eh. Eh.
Unanipa ukweli nakupa ukweli.
Ndiyo.
Unanipa ukweli nakupa ukweli.
Mm.
Kama sasa hadi punch unamalizia.
Kwa ukweli.
Ila hii factory sasa hivi hii imenishtua kidogo moyo. Kwa hasira tena tukapige bia usiku kucha.
Sikia mume wangu nikwambie. Unajua kuna leo na kesho. Tusitumie hela zetu vibaya. Tufanye maendeleo, tununue hata kiwanja jamani. Kila siku tunakaa kwenye nyumba za kupanga.
Kiwanja si ndio huko tunaenda kupiga bia. Tena kama haitoshi moja na uwanja wa kwanza, uwanja wa pili, viwanja inatosha. Wataka nini tena lazizi?
Unajua tatizo kwenye jambo la serious unaita masiala. Mimi nakwambia kwamba tunatakiwa tufanye maendeleo, tununue kiwanja mpenzi wangu.
Tatizo sasa hivi matapeli wamekuwa wengi sana. Unaona kiwanja kina shida shida, mara ugomvi wa familia nini. Yeah.
Unajua tatizo nini? Ukienda huko kwenye kunywa pombe huko unakutana na waoni waoni wanakudanganya. Sikia babu, nikwambie. Kuna kampuni inaitwa Ren Matrix. Wamebobea sana, wana uzoefu ndani ya miaka 3. Mingapi?
Mitatu.
Wanapatikana sehemu mbalimbali karibia nchi nzima. Hebu naomba uinue miguu yako twende.
I say, lady.
Land Matrix.
Twende tukachukue viwanja, twende, twende.
Twende. Twende basi. Haya. Hapa ndipo nakwambia. Unaona nilikupokea?
Karibuni sana.
Kama nafanya ziara vile habari.
Salama.
Safi kabisa.
Karibu sana. Karibu sana.
Asante sana. Land Matrix.
Ya, ndio hapo umefika kabisa.
Nasikia nyinyi ndio mna uzoefu wa miaka 3, mnauza viwanja.
Ya, sisi ndio wauzaji bora kabisa wa viwanja hapa nchini Tanzania. Tuko mikoa mbalimbali Arusha, Mwanza, Dodoma, Morogoro, Mwanza, lakini pia na Zanzibar.
Viwanja safi kabisa.
Safi kabisa na vimepimwa kabisa, lakini pia tuna mashamba sana.
Miaka 3 mingi.
Na mwezi huu wa 10 tarehe 25 tunasherehekea miaka 3 ya kampuni yetu. Itafanyika pale Ramada Hotel kuanzia asubuhi hadi jioni, lakini pia after hapo tutakuwa na after party.
After party vitu vyangu hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo anniversary Ramada, afu after party wapi?
After party itakuwa pale Juliana Park pale.
Na vyombo vitakuwepo.
Au hakika, na pia kutakuwa na wasanii mbalimbali watakuwa pia.
Okay.
Yeah.
Hapa kwa Land Matrix Limited. Land Matrix Limited. Land Matrix Limited.